Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Maulid Ahmed Maulid, mratibu wa Fursa Kijani, mradi ambao unasaidia vijana wetu wasiokuwa na ajira, wasiogundulika bado vipaji na hawajafika mbali elimu rasmi kupata fursa katika mazingira kwa ajira na ujasiriamali. Kama unavyoona hapa ndo katika kituo cha huduma cha mji wa Fumba, kituo ambacho kwa vijana wetu waliohitimu wa Fursa Kijani, baadhi yao waliopata ajira na wanafanya mambo mazuri sana, na mambo ambayo wanafanya inaleta heshima kwa familia zao, wao wenyewe na jamii. Jamani, tusaidiane ili Fursa Kijani iendelee na izidi kuongeza wigo kwa mafanikio kwa vijana wetu. Asanteni na karibu sana.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Naitwa Rahma Nyakongo, ni afisa mahusiano wa mradi huu wa Fursa ya Kijani. Mradi huu umeanza takriban miaka 2 iliyopita, na lengo hasa la kuanzishwa mradi huu ilikuwa kuwasaidia vijana wa Kizanzibari ambao wamekosa elimu rasmi na kushindwa kuendelea zaidi, na pia kwa ajili ya kuwawezesha waweze kujifunza mafunzo ya kilimo endelevu na ujasiriamali. Wadau walioungana kwa pamoja kuhakikisha mradi huu wa Fursa Kijani unakuwepo mpaka leo hii unawafikia vijana ni taasisi ya kilimo endelevu na cha kudumu, yani Practical Permaculture Institute Zanzibar, ambacho kipo pale Shakani, msikiti wa Rangoni. Kuna wadau pia wa kituo cha huduma, yani Fumba Town Service Center. Pia kuna wenzetu wa VSO ambao hawa ni shirika la kujitolea la kimataifa, na wadau wengine ni Msimu Farm. Hii ni familia ya Dr. Mwatima Abdallah Juma ambao kwa kiasi kikubwa wameweza kutupa eneo ambalo mpaka sasa shughuli hizi zinaendelea. Na pia wadau wengine wakubwa na tunawashukuru sana ni serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, wameweza kutuwezesha kwa namna moja ama nyingine mradi wetu kufika hapa ambapo umefikia. Na pia wadhamini wetu wakubwa kabisa wa mradi huu wa Fursa Kijani ni Milele Zanzibar Foundation, ambapo wao kwa kiasi kikubwa wamekuwa mhimili na nguzo kubwa ya mradi huu, kwa sababu wamejituma, wamejitoa na wamesimama kuhakikisha mradi huu unafika hapa ambapo umefika, kwa sababu kama ambavyo tunaweza kuona vijana wamepata ajira, wameweza kupata elimu ya utunzaji mazingira, wameweza kupata elimu ya kilimo bora na endelevu. Kwa hivyo tunashukuru sana Milele Zanzibar Foundation.
Jina langu ni Halima Mohamed Nassor, natokea Pemba, wilaya Chake Chake. Ni mwanafunzi wa awamu ya kwanza wa Pemba, pia ni mwanafunzi wa awamu ya tatu wa Fursa Kijani kwa kote kote Zanzibar nzima, kwa Unguja na Pemba. Nilichukulia vizuri kwa sababu nilivyoipokea nilifurahi sana, kwa sababu niliambiwa kwamba kutakuwa kuna mafunzo, nitajifunza wiki 2 kule Shakani. Baada ya mafunzo, wengine watakuja Fumba Town Development kwa ajili ya mafunzo ya vitendo, na baada ya hapo watachaguliwa wengine kwa ajili ya ajira. Kwa hiyo nilifurahi sana kupata nafasi hii na namshukuru Mwenyezi Mungu nilipata nafasi hii kwa muda wa wiki 2 kwa mafunzo ya darasani. Baadaye nikaja Fumba Town Development kwa ajili ya mafunzo ya vitendo, na sasa hivi nipo hapa tena kwa ajili ya ajira. Nashukuru kupata nafasi hii ya mafunzo ya Fursa Kijani kwa muda wa wiki 2 PPZ Shakani, baadaye kupata tena mafunzo ya vitendo Fumba Town Development kwa muda wa miezi 3. Mafunzo ya wiki 2 ya Fursa Kijani PPZ yalinisaidia sana, yalinisaidia tu kupata tu ile taaluma, sababu kuna vitu vingine nilikuwa sivijui, nimepata kuvijua kule. Lakini mafunzo ya Fursa Kijani kwa Fumba Town Development ndio alionisaidia sana kuvijua vitu vile nilivyovipata kule. Baada ya kumaliza mafunzo ya wiki 2 ya Fursa Kijani PPZ, nilikuja Fumba Town Development kwa ajili ya mafunzo ya vitendo miezi 3.
ya Fursa Kijani. Baada ya mafunzo ya Fursa Kijani PPAZ, kitu nilichojifunza Fumba Town Development ni utengenezaji wa mbolea, ufugaji wa kuku, ufugaji wa nyuki, upambaji wa mazingira na uatikaji wa miche, yani nasari. Mabadiliko niliyopata ya Fursa Kijani Fumba Town Development ni upambaji wa mazingira katika sehemu za mawe. Nilikuwa sijui kwamba watu wanaweza wakalima na kupanda kitu cha aina yoyote ile, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimebadilika. Nilipopata taaluma hii nimeweza kujua kwamba unaweza kulima sehemu ile na ukavuna vizuri na mmea unaweza kustawi vizuri. Pia nimejifunza dawa za asili za kuku, dawa za asili za mimea, nilikuwa sijui kutumia, tulikuwa tunatumia machemical, lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu nimebadilika baada ya mafunzo ya Fursa Kijani. Fumba Town Development imebadilisha, naweza kutumia madawa ya asili ya mimea bila, na mimea inaweza kustawi vizuri bila kutumia madawa ya kemikali. Baada ya kumaliza mafunzo ya miezi 3 ya Fursa Kijani Fumba Town Development, nilichaguliwa kuwa mwajiriwa ama kuwa mfanyakazi wa Fumba Town Development. Kitu kilichonipelekea kupata nafasi hii hapa Fumba Town Development, kwanza ni mashirikiano na wenzangu, kwa sababu sehemu yoyote ile unatakiwa na mashirikiano baina ya wewe na wenzako, ama baina ya wewe mfanyakazi na bosi wako. Pili ni jinsi ya ile taaluma nilivyoipokea. Nilipokea vizuri na ninaweza kuifanyia kazi vizuri. Hiyo ndo sababu ilinifanya mimi kuchaguliwa kwa hapa kuwa mwajiriwa. Fursa Kijani imenifaidisha kwa kunipa nafasi hii ya mafunzo ya kuja kusoma. Kama nilivyosema kwamba nilikuwa sijui chochote, lakini nimepata kujua mambo mengi kuhusiana na permaculture. Faida nilizozipata na Fursa Kijani ni kwanza, nimepata elimu; pili, nimepata ajira; tatu, nimepata uwezo. Sasa hivi ninafuga mwenyewe. Nne, nimepata ile elimu na nikawafundisha na wenzangu, na elimu hii sasa hivi inafanyiwa kazi. Naiomba jamii ama serikali yetu ya Zanzibar pamoja na Fursa Kijani iweze kutoa elimu hii na iweze kuenea kwa vijana wengi kama nilivyoipata mimi. Pia wadhamini wajitokeze katika kusaidia mradi huu uendelee na uwafikie vijana wengi.
Ndugu mdau wa maendeleo Zanzibar,
Kama ulivyoona, mradi wetu wa Fursa Kijani unawasaidia sana vijana wetu wa Zanzibar kujiboresha hali yao ya kimaisha, mchango wao katika jamii na utunzaji mazingira.
lakini kwa hilo tu hatuwezi kusema kwamba inatosha hapa ambapo tumefikia. Ombi letu kwako wewe ndugu mdau wa maendeleo wa Zanzibar, tunakuomba uungane na sisi kwa ajili ya kuchangia na kuboresha mradi huu uweze kufika mbali zaidi na uweze kuwafikia vijana wengi zaidi, ili na wao waweze kupata nafuu ya maisha, waweze kujikwamua na umasikini, waweze kupata ajira, waweze kupata kipato, waweze kufanya elimu ya utunzaji mazingira zaidi na zaidi, na hatimaye Zanzibar yetu ikabaki kuwa ya asili na yenye ladha ya viungo.
Kama tunavyosema katika kauli mbiu yetu, umaskini ni chaguo la kiakili.
Chaguo la kiakili.
Fursa Kijani ni ukombozi wa vijana.